Ya Wakenya, na hiyo tukafunika. Na sasa saa hii katika pembe zote za Kenya, ngoja tu Mheshimiwa Methu, katika pembe zote za Kenya mimi nimetembea kila mahali, ninaambiwa tumedanganywa barabara, tumedanganywa mambo ya hospitali, tumedanganywa mambo ya stima, kila mahali uongo. Sasa nimesikia tena mambo ya stadium. Hata huku kwetu Kajiado tumeambiwa tutatengenezewa stadium. Uongo mtupu. So kwa sababu kuna uongo mwingi, hawa Wakenya si wajinga. Na imagine anaendelea hata kusema ya kwamba si mtatuchagua na matendo yetu, performance. Kwa rating ya Kasongo hii Kipipiri watarate Kasongo namna gani? Kati ya 10, 1 na 10, out of 10%, utampatia ngapi? Eti ngapi? 0. So mimi ninaona ya kwamba hiyo ndio inamsumbua Your Excellency, hiyo ndio inamsumbua Kasongo, hiyo ndio inampatia taabu, kwa sababu bado sisi hatujapata presidential candidate wetu ambaye tunasema ni huyu leo. Na ni nini inamsumbua? Leo anajaribu kumpiga Kalonzo Musyoka, kesho yake anampiga Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu anajua kwamba hawa principals wetu mmoja wao ndiye atakuwa president wa Kenya. So nataka kusema ya kwamba to the principals na kwa United Opposition, tuendelee pamoja, tusiwe na haraka ya kukimbia, sababu huyu jamaa ako na mambo yake. Saa hii anajaribu kutisha kila mtu wa Kenya ili atutishe na kutusumbua kwa mali ya umma. Imagine hata project ambaye ni wa Kenya, ngoja tu niseme hiyo ya mwisho. Hata project ambaye ni ya wa Kenya ya affordable housing, bado anang'ang'ana kusema hizi nyumba ni mimi nimejenga na ni ushuru ya Wakenya. Markets ambaye anatembea kila mahali kusema kwamba ninatengeneza markets, kila mahali nimeweka markets, bado hiyo ni ushuru ya Kenya, ni pesa ya ushuru ya Wakenya kwa mambo ya housing levy. So mimi nataka kusema ya kwamba Kasongo, tumejua uongo yako na Wakenya si wajinga na watakuonyesha dust 2027. Asante sana.
Asante sana Your Excellency, umeona kama ingekuwa mtihani wewe ndio una mark. Kama iko watu ungepatia A, utapata A minus kwa sababu ya Seki. Lakini kama kuna mtu watu wangepata A ni senators. Wote wa senators sita wameongea kwa dakika.